Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na ni katika mwendelezo wa somo la sita linalosema upendo wa Mungu wa haki. Leo tunaenda kuliangazia somo la Jumatano, Februari 5, somo lisemalo Mungu anayeghairi. Je, Mungu anaweza kughairi? Ikiwa ndivyo, hilo linamaanisha nini? Tumeona kwamba tabia ya Mungu haibadiliki kamwe. Hata hivyo, baadhi ya maandiko ya Biblia yanazungumzia Mungu kama anayeghairi au kutuliza hasira. Angalau kwa wanadamu, kutubu au kughairi kunahusisha kutambua kwamba mtu amefanya jambo baya. Basi kwa namna gani baadhi ya aya za Biblia zinaweza kumwelezea Mungu kama aliyeghairi? Soma Kutoka 32 ya 14 na ulinganishe Yeremia 18 aya 4 hadi ya 10. Unaelewa nini kuhusu maelezo haya ya kughairi kwa Mungu? Katika aya hizi na zingine nyingi, Mungu anaelezewa kama anayeghairi hukumu kwa kuitikia toba fulani au kuomba kwa watu. Mungu anaahidi kwamba ikiwa watu watageuka kutoka katika uovu wao, atageuka kutoka katika hukumu aliyoipanga. Kugeuka kwa Mungu kuleta hukumu kwa kuitikia toba ya mwanadamu ni mada iliyoenea pote katika maandiko. Soma Hesabu sura ya 23 aya 19 na Samueli wa kwanza sura ya 15 aya 29. Maandiko haya yanafundisha nini kuhusiana na iwapo Mungu anaghairi au kujuta? Aya hizi zinatangaza dhahiri kwamba Mungu si mwanadamu hata ajute. Samueli wa kwanza sura ya 15 aya 29. Na Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Hesabu 23 aya 19. Ukisoma kwa kuzingatia aya zingine, maandiko haya hayawezi kuchukuliwa kumaanisha kwamba Mungu haghairi hata kidogo, lakini badala yake yanawasilisha ukweli kwamba haghairi au kujuta kwa njia ambazo wanadamu hufanya. Badala yake, Mungu daima anatimiza ahadi zake, na wakati atabadili uelekeo katika kuitikia toba ya mwanadamu, yeye daima anafanya hivyo kwa kupatana na wema wake na neno lake. Mungu hughairi hukumu kwa kuitikia toba, hasa kwa sababu tabia yake ni njema, ya haki, ya upendo na ya rehema. Ni nini umuhimu wa maelezo ya Biblia ya kughairi kwa Mungu? Hili linawasilisha nini kuhusu uthabiti wa tabia ya Mungu pamoja na ukweli kwamba Mungu anaingia katika mahusiano ya kweli yenye maafikiano ambayo kwa hakika yanaleta tofauti kwake? Hii ni siku ya Jumatano, Februari 5, mada ikisema Mungu anaye ghairi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, katika hili juma tujifunzalo somo la sita, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya mada hii ya siku ya Jumatano, Mungu anayeghairi. Neema ya Bwana idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.